Ramadhani ipo karibu kuja, hivi karibuni tu ndani ya huu mwezi wa pili mwishoni mwishoni tutaweza kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanye maandalizi ya kudumu kwenye kuielekea Ramadhani, sio maigizo. Wewe ambaye utafanya maigizo, jua kabisa unajiigizia nafsi yako mwenyewe. Allah amewataja watu hawa katika Suratul Baqara, wanapokuwa na nyinyi waumini wanawaaminisha kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu, lakini wanapokuwa wao peke yao na mashetani wao husema tunawadhihaki tu, tunawadhihaki tu, tunawadanganya tu. Allah anasema bali wanajidanganya nafsi zao wenyewe, yani wanatafuta kumdanganya Mwenyezi Mungu na wale walioamini, lakini hawajui kuwa wanajidanganya nafsi zao wenyewe. Fanya mabadiliko ya kudumu, fanya tauba ya kudumu. Allah anasamehe kwa yule ambaye anatubia tauba ya kudumu, anakusudia kuacha uovu kwa kudumu. Umekusudia kuswali, kwanza kuswali kwa kudumu, anza kuswali kwa kudumu. Omba msamaha wa kuto kuswali kwako iwe kwa kudumu, sio unaswali Ramadhani basi ikipita hapo inshallah bwana taangalia. Wewe funga yako ina shubha kwamba ilikubalika ama haikukubalika. Kwa 90% haikukubalika kwa sababu ulifanya maigizo, wewe hujafanya mabadiliko. Wewe unaishi na binti ndani, hakuna kinachokuzuia chochote kile kumuoa huyo binti, hata kidogo hakuna. Uwezo unao, uwezo kumuoa upo, hakuna kinachokuzuia, hakuna, ila unaishi naye kiunyumba tu, jambo ambalo Allah amelionya kwenye Suratul Maida. Allah anasema mkitaka kuoa oeni pasina kukaa nao kinyumba hao wanawake, msikae nao kinyumba, usiishi naye bila kumuoa. Wewe unaoa, unaishi naye, mnapika, mnapakua kila kitu. Ikifika Ramadhani naambia toka, nenda kwenu. Wewe hujakusudia kubadilika. Aende kwao, Ramadhani ikiisha njoo tena nyumbani. Wewe hujakusudia kubadilika. Badilika moja kwa moja, usibadilike robo robo, usibadilike nusu nusu. Badilika, sio ufanye maigizo. Ramadhani inakuja, ni mwezi wenye baraka, mwezi wenye faida kubwa sana, mwezi ambao una mambo mengi sana ambayo mtu ukifanya unapata malipo kwa Allah. Tutumie huu mwezi kama sehemu ya chuo kwetu, ili ikipita Ramadhani hii tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo tulikuwa tukiyasoma ndani ya huo mwezi. Mwezi wa Ramadhani umefika, umekufanya umemwacha mwanamke wa haramu. Mwezi wa Ramadhani umefika, umekufanya umeacha kubeti. Mwezi wa Ramadhani umefika, umekufanya umeacha zinaa. Mwezi wa Ramadhani umefika, umekufanya umeacha kusengenya. Mwezi wa Ramadhani umefika, umekufanya umeacha dhambi fulani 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 fulani. Usije ukarudi tena nyuma baada ya Ramadhani kupita. Tumia hii Ramadhani kama ndo chuo umejifunza. Baada ya Ramadhani ishi yale ambayo umejifunza, usirejee tena. Tumche Allah ndugu zangu. Umri wenyewe umri gani huu? Mtu unaishi miaka mingapi hapo unaondoka? Huko tunapoenda huko watu wanaishi miaka mingapi? Mpaka leo tuna watu wameondoka leo mwaka 2026. Kuna watu wamekaa hapo toka mwaka 1000, toka mwaka moja kamili, moja mbili, moja, watu wamekufa mwaka moja mpaka leo. Mpaka leo bado watu wako chini kwenye kaburi. Kwa ndugu zangu, tumche Allah. Umri tunaoishi hapa ni mfupi sana. Naomba Allah tabaraka wa taala tuongoze, atujalie hii Ramadhani ikija iwe ni sababu ya sisi kubadilika. Yale ambayo tulikuwa tukiyafanya kwa ubaya tuwe tumeyaacha kama ambavyo tumeyaacha ndani ya Ramadhani. Tumche Mwenyezi Mungu. Hali kwa wote ni ngumu sawa, lakini haupaswi kumcha kumwasi Allah kiasi kwamba usikumbuke kurejea kwake. Tumche Allah tabaraka wa taala. Niwatakieni siku njema na Ramadhani mubaraka. Allah ajalie pesi hii Ramadhani tuweze kuingia sote tukiwa na afya njema, na vile vile tuipate faida ya hii Ramadhani, na vile vile tupate matunda ya ile Ramadhani yetu ambayo tumeifunga. Lakini baada ya Ramadhani hiyo kuisha, tuweze kuyatumia yale ambayo tulijifunza ndani ya hii Ramadhani kuwa kama ndio somo kwenye maisha yetu yawe endelevu vile vile. Tumche Allah tabaraka wa taala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.